Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Session ya asubuhi sasa. Tumechelewa kidogo kuwapatia chakula, ni kama saa 5 saa hizi ya asubuhi ndio tunataka tuwape chakula. Sasa unaona wanakimbilia kule, wanakokimbilia ndiko wanakuja, wanaposikia sauti ndo wanakufuata, wanajua huko ndo wanataka kuanza kutoa chakula, kumbe hamna kitu. Sina hata muda, sina hata chombo mkononi cha kuwapa chakula. Simama, mikono yangu iko empty eh? Ila tu wao kiwanga chao wanasikia sauti inatoka huku, basi wanajua huku ndo mama anataka kutupatia chakula. Hamna, ngoja nikimbilie huku, utaona wananifuata huku kule kwenye sauti ndo wanakimbia. You see? Hawataki hata kunywa maji wanaangalia tu maji, wanataka chakula. Chakula beseni zao ndo hizi hapa, ndo nataka nianze kuzipanga hapa. Naanza kupanga beseni, then later niwawekee chakula. Haya jamani, niwawekee chakula. Nilisema mimi huwa nawalishia kwenye beseni mpaka mwisho, siweki kwenye vile vikopo vya kuzunguka vidogo vidogo kama hivi. Nikiweka hivi wanakula wengi kwa wakati mmoja, ona wanavyogombana kule. Sijui hata wanagombania nini, na chakula hata sijaweka. Wewe, kopo la kuchotea pumba liko wapi? Halo? Kipimo changu sijui kaweka wapi. Wewe, kopo la kupimia chakula kiko wapi? Kiko wapi chombo cha kupimia chakula? Ametoa kopo langu hapa la kupimia chakula, sijui kalipeleka wapi. Jamani. Nani amekwambia utoe huu? Marufuku kutoa tena huku. Unataka kuleta contamination, unachanganyaje matumizi ya kule kwa kienyeji na huku? Unataka kuua hawa kuku? Ulichukua cha nini huku? I don't like that. I don't like it. Nipe chakula mimi. Hauwezi kuchanganya matumizi ya kule kuku wa kienyeji afu ukaleta kwa hawa hapa. Unataka wafe hawa? Hawa wanaenda kwa chanjo kila siku 7. Wale wanakula baada ya miezi 3. Ni sawa? Usifanye hivyo kitu hiki. Ukikuta vitu nimeweka huku vinatumika huku tu. Hatutoi huku kupeleka kule wala huku, ni huku tu. Usichanganye matumizi, utaleta magonjwa huku. Leta hicho chakula. Kamimine mle, nenda kamimine mle kwenye sinia. Alafu chukua huo mfuko uende ukapime chakula kule. Afungue mfuko, chukua nusu lete. Yule kule naona amekaa, sijui ana shida gani. Yule huyu meno. Nataka nishangae. What is wrong? Hapa niko na wanafunzi wenzangu. Tunakimbizana hivyo kwa mchaka mchaka. Wasinichanganyie business hapa. So tumeanza kuwalisha kwa ratiba kwa sababu tayari walishafunga wiki 2. Wana wiki 2 na siku kama 4 hivi. Wana wiki 2 na siku 5. Wanakaribia kufunga wiki 3 sasa. Kwa hiyo tumeanza kuwalisha grower na tunawalisha kwa ratiba kama vile mnavyowaona. Wako vizuri, wanaendelea vizuri na wanakuwa vizuri. Watu wameniuliza unapowauza wanakuwa na gramu ngapi? Jamani, mimi mwenzenu Ugonjwa wangu mkubwa masuala ya vipimo, simo kabisa huko. Kwanza sina mzani wa kupimia na sipimagi. Yaani mimi kuku wangu nilipoanza kufuga tu ile intake ya kwanza, nilikuwa nawashika kwa uzito kwa mkono kwa kuwainua hivi hivi hivi. Na alipokuja mtaalamu, wakati ndo alikuwa ananiongoza kwa mara ya kwanza, alikuwa anakuja anamshika hivi. Akimshika hivi anasema hizi ni gramu ngapi? Hizi ni gramu ngapi? Hizi ni gramu ngapi? Kwa hiyo na mimi nikawa nafuata ule uzito aliokuwa anautumia yeye, ndio ule ule na mimi nilikuwa nautumia. Kwa hiyo mpaka hapo situmiagi vipimo. Sina gramu, sina mzani, ila ninachokuwa nahakikisha kwamba kuku anakula chakula vizuri, anapata maji safi na anakaa mahali pazuri, na uhakika kabisa huyo kuku atakwenda vizuri sana. Hicho ndo ninachohakikisha. Lakini kinyume cha hapo, ndugu zanguni, mimi sijui chochote kuhusu gramu, sijui kuhusu vipimo, niangalie ana kilo ngapi, baada ya siku ngapi ana kilo ngapi. Si unaona mwenyewe wanaenda vizuri kabisa hao. Sasa wameanza kutengeneza nyama nyekundu kwenye mwili na pia wanaanza kufunika manyoya katika mgongo mzima. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri tu. Mimi nafurahia, namshukuru Mungu, maendeleo ni mazuri. Na tumewahamisha kule chumba kile kidogo kilichochafuka sana, mbolea tumepeleka kwenye minazi, na sasa tumewahamisha kwenye chumba hiki kizuri kabisa. Kwa hiyo wataishi hapa, tumewahamishia hapa jana. Wataishi hapa mpaka wanaingia sokoni. Endapo hapo patachafuka sana, basi tutawarudisha tena upande huu huku. Watakaa vizuri mpaka tunawaingiza sokoni. Siona room yao jamani, si iko vizuri? Iko vizuri eh? Nyie mnaionaje? Alafu waangalie vizuri sana. Alafu wewe dondosha komenti yako hapo, unaonaje? Unaona nyama nyekundu hiyo? Si unaona hiyo nyama nyekundu inaonekana? Hapa sasa ni msosi tu, mwendo wa msosi. Mimi nalisha grower tu. Silishi ile nini mnaita sijui finisher. Mimi naishia na grower tu mpaka nawaingiza sokoni. Kwa hiyo mziki ndo kama huu, kama ambavyo mnauona. Mziki mtamu mnono. Mziki mzuri kabisa. Mtamu na mnono. Kwa hiyo watakula hapa, watashiba, tutakutana tena jioni. Wanakula sesheni mbili, asubuhi na jioni. Wanaendelea vizuri kama ambavyo mnawaona, wanakuwa kabisa. Naona bwana, wanakuwa kabisa. Ngoja nijaribu kumshika mmoja, sijui nitaweza. Naona nyama hii? Naona nyama ishakuwa nyekundu hii. Unaona alivyokuwa mkubwa, unaona tezi la shingo linalotoka hiyo. Hapa ndo sasa anajenga mwili na nyama sasa. Nakwambia. Na hakuna kifo hata kimoja. Na chakula chao ndo kama hivi unakiona hapa. Ni grower hii. Wanaendelea na grower, wote wamekimbilia kule. Wameona mwenzao nimemshika, wamekimbia, wameona uoga. Unaona amekuwa na nyama nyekundu kabisa. Wakishafikia hatua hiyo, wewe umewini. Mambo yako yanaenda vizuri kabisa yani. Hapa ni kukazana kulisha tu na vitamin, antibiotic unapishanisha wiki kwa wiki. Mambo imetoka hiyo. Sijawapa gomboro bado chanjo ya pili, sijui nitawapa kesho, sijui kesho kutwa, sina uhakika. Lakini nitawapa, at least wapate hizi mbili tu. Nitawapa. Mimi nawapenda sana jamani, nawatakia Jumapili njema na ibada njema. Ciao.